Ninaitwa Emmanuel Doto Marando. Mimi ni mjasiriamali, nipo hapa Mwanza, lakini tuna kiwanda kidogo kiko pale Sido Nyakato. Basi tuna ofisi yetu pale ambao sisi tunajiita Leather Product Mwanza Ilemela. Kwa hiyo shughuli yetu tunatengeneza viatu vya ngozi na bidhaa zote za ngozi. Lakini kwa fursa hii ambayo tumekuja hapa DIT, kwa maana moja tu, tunakuja kupata mafunzo mapya ambayo bado tulikuwa hatujaanza kuyafanya. Tuseme ni teknolojia mpya ambayo ya kutumia kompyuta, ili tupate ujuzi huu tukautumie. Yawezekana tutapanuka zaidi na tutafanya vitu vizuri zaidi kuliko sasa ambao tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo Indonesia tunawashukuru kwa sababu wameleta fursa hii kutoka kwao. Maana yake tuwe muungano, yawezekana tutatengeneza vyema na vizuri, basi na bidhaa zetu zitatoka nje kama za kwao. Kwa hiyo fursa hii sisi tunaishukuru, shukuru DIT na muunganiko wa hayo Indonesia tunaushukuru. Kumbe umoja huu pia ulikuwepo toka zamani, maana amefikia hatua akamtaja Mwalimu Nyerere ambaye kwamba kumbe ni mshiriki wa pamoja. Sasa nasi sasa leo hii tunawapokea tena kwa awamu nyingine ambao wamekuja na teknolojia mpya ambayo hatunayo. Basi mafunzo haya nafikiri na sisi tunayapokea, tufanye vivyo hivyo watakavyotuelekeza, tujifunze kutokana kwenye mtandao, hatimaye tujue, hatimaye tuanze kuisambaza elimu hii katika wengine. Nafikiri tutakuwa ni vikundi vichache ambao tuko hapa, lakini tutaieneza hii elimu kwa wote ili tuweze kufanikiwa jambo hili.
Jina langu naitwa Linda Hamisi, ni mfanya biashara, niko pale Sido Mwanza. Ninakwenda kuishukuru DIT kwa kutuleta hapa kujifunza mafunzo ambayo tumeanza nayo siku ya leo. Pia ninakwenda kuishukuru DIT tena kwa kutuunganisha na watu wa Indonesia ambao sasa tunakwenda kujifunza kupitia teknolojia ambayo ya kisasa kutumia mafunzo ya kompyuta. Pia tutakwenda kujifunza, nina imani tutakwenda kuwa vizuri katika mafunzo ambayo tutakayoyaanza siku ya leo.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Marco Busungu Isaka, niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wa wilaya Mwalimu Hassan Masala. Tumekuja pamoja na Mheshimiwa Balozi wa nchi ya Indonesia ambaye ndiye amekuja kufungua mafunzo haya. Kimsingi chuo chetu cha DIT campus ya Mwanza kinafanya vizuri na serikali imeipa kipaumbele, imeleta fedha nyingi kwa ajili ya kukiboresha. Tunaona majengo yanajengwa, madarasa, majengo ya utawala mpaka na mabweni. Hapo baadaye chuo hiki kitakuwa kinabeba watu wengi. Kanda ya Ziwa sisi ni wazalishaji wa mifugo ya aina yote, kiasi kwamba fani ambazo zinaendeshwa na chuo hiki kitapata mahala pake pazuri na wananchi watapata manufaa makubwa sana kutokana na uwepo wa chuo hiki. Sisi tunawashukuru sana ubalozi wa Indonesia, wametuletea wataalamu kwa ajili ya kutuongezea ujuzi. Wenzetu wa Indonesia tulikuwa nao pamoja, lakini wenzetu wametuacha, wameenda mbali zaidi. Sasa tunategemea uwepo wao wataalamu kutoka Indonesia, na sisi utaalamu wetu utaboreka zaidi ya hapa tulipo kwa sasa.
Kwa majina naitwa Ramadhan Khalfan Butu. Ni mwakilishi wa walimu kwenye teknolojia ya bidhaa za ngozi. Lengo hasa mafunzo haya ni kuongeza ujuzi kwa wabunifu wa bidhaa za ngozi hasa kwenye upande wa viatu. Mwanzoni tulianza kwenye processing, leather processing, sasa hivi wamekuja kwenye bidhaa, viatu, kudesign, kutengeneza viatu, lakini tumechukua designer kutoka sehemu tofauti tofauti nchini ambao tayari wana ujuzi, kwa hiyo wamekuja kuongezewa ujuzi. Kisha baada ya hapo au 25 wao pia watatumika kwa kushirikiana na DIT kwenda kuwafundisha wengine huko. Ile elimu watakayoipata huko wataenda kuwafundisha wengine. Lakini kama tulivyotangulia kusema, mwanzoni tulianza na leather processing na baada ilikuwa online, baadaye wakapeleka wachache walienda kufanya practicalize kule Indonesia, Na sasa walimu kutoka Indonesia wamekuja hapa kuongeza ujuzi kwa wajasiriamali na wataalamu mbalimbali kutoka viwanda vikubwa nchini, lakini pia ambao wanajitegemea, lakini kushirikiana na DIT.
Not only in leather, but also in agricultural product. We want to import more. The easiest one is we want to import actually rice from here. We import a lot of things from here, like tobacco, like cotton, also karafuu. But the way we import is not just exploiting its raw material, we also help empowering the farmer here. That's what we call it partnership.